Tukaanza kutibu na mtu mmoja, familia moja, kundi, watu wanataharuki, kesho kutwa kuna kupiga kura, wataogopa tu, wataogopa wao, wataogopa na familia zao. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawaambia kwamba wasiogope, kura zitapigwa. Na kwa kweli mimi naamini kwa hali hii na binadamu anayaona, wana kumchinja mtu msikitini, kumchinja mtu mzee kama yule mtu mzima hana lolote, kumkata mtu tumbo mpaka chango zikatoka, halafu bado tu unasema kwamba hawa watu wana imani. Nadhani hata kupiga kura wenyewe wataogopa. Mimi naamini kitu kimoja, mimi kama daktari na kama mlezi na kama najua mzazi, mtu akitenda kitendo kama kile cha kumkata mtu kisu akashonwa tumbo, chango ndogo na chango kubwa zikatoka nje, huyo mtu atakuwa anajisuta maisha yake na itakuwa inamtesa. Sisi madaktari tunajua hili, itakuwa inamtesa na atatoka yule atakwenda kumuomba samahani mwenyewe. Hiyo ndio ilivyo. Kama wacheza mpira mtu akakukata mguu ukavunjika, utauguza wewe, siku ya pili yake atakuwa rafiki yako utaona kukata mguu. Hivyo ndio itakavyokuwa, kwa sababu sote sisi tuko katika mgongo mmoja wa mama yetu Mwenyezi Mungu alotujalia. Haya mengine ni itikadi tu, lakini sote ni wamoja. Mimi hupenda sana kusema kwamba sote sisi ni wajukuu wa Adam na Hawa. Kwa hiyo sote sisi ni ndugu, tusifanyiane hivi, tusifanyiane hivi. Mwenyezi Mungu anaweza kuleta gharika nyingine ya kutulipiza haya na hizi tunza alizotupa za pumzi na kwenda na kunini kwa namna nyingine. Corona tu ilitushikisha adabu zetu, corona tu ilitutesa, ikabidi turudi kwake. Sasa haya mambo lazima tuwe wamoja. Vyama vya siasa tushindane kwa sera, tusishindane kwa vituko kama hivi. Kwa hivyo kama kuna vimekwenda vyombo na wao wana taratibu zao watafuatilizia. Sisi kama chama tunasema tu vyombo visimamiwe.